Bwana alisema nitakuja duniani
Imba tu kabisa. Kulichukua kanisa
lake, kanisa takatifu. Bwana alisema nitakuja duniani
kulichukua
kanisa lake, kanisa takatifu.
Yewe baba na ewe mama, taonyesha nini kwa Mungu. Umehubiriwa ubadiliki, utajibu nini kwa Mungu? Ewe baba na wewe mama, utaonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa ubadiliki, utajibu nini kwa Mungu? Siku ya kuja kwake ni siku ya kutisha, watakatifu uwe macho, hakuna upendeleo. Siku ya kuja kwake ni siku ya kutisha, watakatifu uwe macho, hakuna upendeleo. Ewe baba na ewe mama, utaonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa ubadiliki, utajibu nini kwa Mungu? Ewe baba na wewe mama, utaonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa ubadiliki, utajibu nini kwa Mungu? Bwana alisema jihadharini na magugu
Hayo yamo
makanisani
yanawasonga wateule.
Bwana alisema jihadharini na magugu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana sana sana.
Amen. Bwana alisema nitakuja duniani kulichukua kanisa lake,
kanisa takatifu. Bwana alisema nitakuja duniani kulichukua kanisa lake, kanisa takatifu. Ewe baba na ewe mama, unaonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa ubadiliki, utajibu nini kwa Mungu? Ewe baba na ewe mama, onyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa ubadiliki, utajibu nini kwa Mungu? Siku ya kuja kwake ni siku ya kutisha, watakatifu wa macho, hakuna upendeleo. Siku ya kuja kwake ni siku ya kutisha, mtakatifu uwe macho, hakuna upendeleo. Ewe baba na wewe mama, utaonyesha nini kwa Mungu?
Badiriki, utajibu nini kwa Mungu? Ewe baba na wewe mama, taonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa, badiriki, utajibu nini kwa Mungu? Sina alisema, jihadharini na magugu yale yamo makanisani yanawasonga wateule. Bwana alisema, jihadharini na magugu nayo yamo makanisani yanawasonga wateule. Ewe baba na wewe mama, taonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa, badiriki, utajibu nini kwa Mungu? Ewe baba na wewe mama, taonyesha nini kwa Mungu? Umehubiriwa, badiriki, utajibu nini kwa Mungu? Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema hii ya leo ambayo ameifanya. Ninamshukuru Mungu sana binafsi kwa ajili ya mtumishi wake, mtu mkuu sana wa Mungu ambaye kwa neema ya Mungu nilitoka viunoni mwake. Amenitembelea baba yangu, nikaona ni vyema nikashare naye jambo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu sana baba.
Nashukuru sana, shukuru sana.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Pole na uchovu wa safari.
Nashukuru sana.
Karibu sana kwenye joto letu hii Dar es Salaam.
Imekuwa kali kweli.
Umetoka Mbeya, hali ya hewa nzuri. Umekuja huku tuna joto la ajabu.
Sana sana.
Huwa namtukuza Mungu sana kwa kunipa wewe kuwa baba yangu, kwa sababu nina mengi ambayo nimejifunza kwako ya kimungu zaidi, ambayo yamenifanya mimi niwe kama mimi.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako na mama. Mmekuwa waaminifu sana mbele za Mungu kuihubiri Injili. Ni miaka 40 na ngapi sasa?
40 na kitu na 9 hivi.
49. Kwa hiyo inawezekana mwakani tukafanya anniversary au inaitwaje? Kusherehekea miaka 50 ya Injili ya kwenu. Mungu akubariki sana. Kazi ulioifanya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ni kubwa sana. Hapa kuna watu wengi wanatazama sasa hivi wanakumbuka mbali, kwa sababu wengi wanaokutazama sasa hivi ni watoto wako kiroho. Asilimia kubwa ya watu ambao nafahamiana nao mara nyingi ni kwa sababu yako, kwamba baba yako ndiye aliyeniongoza sala ya toba.
Amen.
Kuna wakati ambao namwambia Mungu, ninatamani na mimi siku moja watu wawe wanawaambia hivyo watoto wangu baadaye, kwamba ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yako ndiye aliyenifanya nimjue Yesu.
Amen.
Kwa hiyo ni kati ya sifa ambazo huwa zinani challenge, sifa ambazo huwa ninafikiria kwamba ukisifiwa hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu ni jambo jema sana. Baba, watu wengi wanapenda kusikia, wanataka kujua unaendeleaje na huduma.
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Mungu anaendelea kusema na mimi zaidi kwa ajili ya siku za mwisho hizi, kuendelea kuweka mikazo juu ya kurudi kwa Yesu.
Amen, amen. Amen, amen. Umekuwa busy sana na Injili. Ujana wako wote umekuwa busy sana na Injili. Tangu mimi nikiwa mtoto sijawahi kujua ukifanya kitu kingine zaidi ya kumhubiri Kristo. Ungependa kuwaambia nini wainjilisti wa leo au wanaohubiri, wahubiri wa leo?
Uinjilisti ni wito. Uinjilisti sisi zamani, wengi sasa hivi tumeanza zamani wakati vyombo havipo. Sasa tumetembea hata kwa mguu. Lakini uinjilisti wa sasa vyombo vinasaidia mtu sauti kuzungumza, kuhubiri. Lakini wengi sio wainjilisti.
Kwa nini nasema hivyo?
Kwa sababu uinjilisti ni wito. Mwinjilisti lazima awe na kibali cha watu. Alihubiri neno.
Mwinjilisti lazima awe na kibali
kwa watu wanaposema yale maneno ya mvuto wa wokovu.
Ndio.
Na wahubiri wa leo wengi unakuta anasimama madhabahuni anaanza kusema wachawi wako hapa nini, kutukana, malevi makubwa, wakati hajasoma hata neno. Lakini injili ya kweli ni kuhubiri neno, mtu mwenyewe hata kama ni mlevi achague kumpokea Yesu au namna gani. Kwa hiyo uinjilisti ni wito.
Uinjilisti ni wito. Okay, kwa hiyo unashauri kwamba watu walihubiri neno halisi,
wahubiri yale wanayoyasoma ili watu wayachukue wajikabidhi kwa Mungu. Lakini kama ukishambulia ni sawa na mtu unapovua samaki, ukitupa jiwe maana yake watasambaa, wataenda kujificha. Kwa hiyo neno maana yake mweleze Yesu, muinue Yesu, msifie Yesu. Mtu mwenyewe utakuta anakuja anasema mimi naamua kumpokea Yesu.
Baada
ya kusema neno, kumpendeza Yesu anavyotaka, kumsema Yesu na kumpamba, kumweleza kusudi lake, ndio mtu anaamua. Lakini mahubiri ya siku hizi ni matusi, mwingine anatukana, naona machawi makubwa hapa, lakini sio message.
Kwa hiyo unamaanisha mahubiri mengi ya sasa hivi ni kuona uchawi na
ni hofu ya wachawi.
Okay. Kwa hiyo ushauri kwa watu ambao wanataka kumtumikia Mungu katika hiyo sekta yako. Umekuwa mwinjilisti kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Nakumbuka enzi hizo mimi ni mtoto tangu kipindi kile mko na marehemu babu mzee Kulola. Kama nilivyotangulia kusema tangu mwanzo, mimi mtu akiniuliza leo baba yako, ukiacha swala la kuwa mhubiri na mtumishi wa Mungu, ni kitu gani kingine anachofanya? Hakuna kitu ninachokijua ambacho unakifanya zaidi ya kumhubiri Kristo. Sasa nini siri ya kufanya usitoke kwenye hiyo point? Kwa sababu sasa hivi tuna watumishi, tuna wahubiri, lakini hawajafocus sana kwenye kumhubiri Kristo kwa kina. Unafikiri nini kilichokusaidia wewe zaidi kukaa sehemu moja, kukaa eneo hilo zaidi?
Ni ile mapatano yangu na Mungu. Mimi toka mwaka 76 huwa kila mwaka nakuwa na maombi ya siku 21 makavu. Si, huwa nawaambia watu wasije wakaiga. Mimi toka nimeanza miaka hiyo niliambiwa nihubiri kiangazi na masika. Mungu alisema na mimi nikiwa na maombi hayo mara ya mwisho milima ya Malawi na Tanzania, kwamba kuhubiri sio kiangazi tu, hata masika, kwa sababu watu hawafi kiangazi peke yake, wanakufa na masika.
Kwa hiyo mimi nilipewa mzigo toka mwaka huo, kutoka Januari mpaka Disemba. Sehemu nitakazohubiri kama kuna mvua, mkutano wa nje, lazima siku zile zisiwe na mvua mpaka nimalize. Kwa sababu Mungu alisema na mimi. Sasa kwa hiyo kwa hali yangu nafasi nyingine ni ngumu kwa sababu ni Januari mpaka Disemba.
Kuna jambo lingine ambalo kabla sijaruhusu, kuna watu wangependa kukusalimu na kuuliza maswali. Kuna jambo ambalo miaka hiyo yenu katika utumishi wenu nilikuwa naona likifanyika sana. Miujiza ya papo kwa papo. Napozungumzia miujiza, niliona kipindi hicho kwenye mikutano yako nikiwa mdogo, vilema wanasimama, viwete wanatembea. Unafikiri leo kuna changamoto gani? Kwa nini hivi vitu ni kama vimepotea? Mapepo ni mengi zaidi kuliko miujiza, yani mapepo ni mengi kuliko miujiza. Unaweza ukatufafanulia hiyo, ni tumekosea wapi wainjilisti wa leo au watumishi wa leo, tumekosea eneo gani?
Hapo kuna shida kubwa sana, ile tofauti uliyoieleza, hasa miujiza ya kipofu na kiwete. Kuiona katika miaka ya sasa lazima atakuwa ametengenezwa, ni tofauti na ile. Na ndiyo maana unakuta Yesu yeye alipelekewa kipofu, wanayemjua wanakijiji, wakapanga wazee wa kanisa, wazee wa mji kwamba mpelekeni hii ndiyo aingie mji wetu. Bila kumpelekea hii, asipomponya huyu sisi haji. Sasa miujiza ya sasa ukifuatilia unakuta yule mtu anayesema amepona ni mtu aliyetoka naye, ni kama vile dili limepangwa.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mhubiri ndiye anayemjua,
ndiye anayemjua na wale kamati yake. Lakini wengi uponyaji wa leo, ndio maana unakuta mikutano mingi mimi sasa hivi ninapohubiri nahubiri neno, maana yake Yesu akiingia kwa mtu hata acha salama chochote kilicho. Miujiza ya kuombea, kutaka miujiza, watu wa sasa hawataki kuona katika roho, wanataka kuona kwa macho. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengine wanatumia vitu vya ajabu ambavyo sio rahisi kuvisema. Mtu anaruka kama mapepo, kumbe kalewa ni bangi na madawa ya kulevya. Na ile kupulizia mtu, unakuta mtu amepuliziwa inampa shock, kumbe ni kitu cha kumlevya, sio nguvu ya Mungu.
Okay. Kwa hiyo miujiza itokei kwa sababu uhalisia wake umeharibiwa.
Miujiza ipo mpaka leo. Ila sasa tofauti ya sasa na zamani, sasa hivi vyombo ni vingi sana.
Yani unamaanisha
Zamani, yani watu wa sasa ni wepesi kutangaza kwenye vyombo, lakini sisi kuna vitu vinafanyika vizito kuliko vile wanavyotangaza. Lakini sio lazima niende nikatangaze kwamba huyu amepona ugonjwa fulani. Inafanyika bado.
Okay. Kwa hiyo unasema sasa hivi utandawazi umesaidia zaidi au unapiga kelele zaidi kuliko uhalisia?
Umesaidia kuchanganya watu.
Umesaidia kuchanganya
kwa sababu kuna wengi, ndio maana utakuta hata neno la Mungu linasema siku ya mwisho hawatasema walihubiri neno, ila watasema tulifanya miujiza.
Hebu rudia hiyo point.
Yaani Yesu siku ya hukumu, wengi sasa hivi waliojiingiza ni miujiza. Sasa miujiza ile kwa sababu sio ya Yesu, atawakataa siku ya mwisho. Kwa sababu Yesu, Biblia inasema atasema ondokeni kwangu mliolaaniwa. Wao watasema Bwana, mbona tulifanya miujiza? Yeye atasema hapana, ondokeni kwangu mliolaaniwa. Aliyelaaniwa maana yake walimjua Yesu, wakageuka kwenye mafundisho batili, wakaanza miujiza ya tofauti. Lakini injili tuliyotumwa kuhubiri ni neno.
Amen.
Sio miujiza. Miujiza mtu akimpokea Yesu lazima uponyaji utaingia.
Amen, amen. Kwa hiyo muujiza wa kwanza ni mtu kumpokea Yesu.
Kwanza kumpokea Yesu. Sasa wa leo hawaombei hata sala ya toba. Hata ukitoka kirabuni ukipigwa pawa unaanguka pale. Hakuna hata maombezi ya sala ya toba. Sasa nani anayeungamanisha mlevi na yule? Unakuta ni injili za mangumashi ya zinachanganya sana.
Amen, amen, amen. Umemsikia mtumishi wa Mungu Mzee Mwasumbi hapa anazungumzia utofauti wa injili ya leo ya kisasa na ile ya zamani, na kwa nini swala zima la hatuoni tena viwete wakitembea, vipofu kuona, hatuoni tena vilema wakipokea uponyaji wa papo kwa papo. Nafikiri ameelezea kwa nini hivi vitu sasa hivi sio kwamba havipo, ila havina nguvu sana kama zamani, kwa sababu
Sio lazima tutangaze.
anapoponywa mtu sio lazima utangaze. Alafu hiyo point nakumbuka Yesu alizuia sana watu, siwaambie watu, siwaambie watu, siwaambie watu. Unafikiri kwa nini Yesu alikuwa anasema hivyo?
Yesu alikuwa na maana mtu kutangaza kile ulichofanyiwa ni lazima uwe na darasa la namna ya kulinda yale uliyoyapata kwa Yesu. Ukisema kabla hujakomaa watakuchanganya tena wale. Watakwenda kukuchanganya. Ndio maana wengine Yesu aliwaambia wasipite njia za mjini, maana yake watakutana na Wafarisayo, wataanza kufafanua tofauti, kwa sababu hajakomaa yule mtu, yatamchanganya. Ndiye alisema pita uchochoroni ukazunguke ndio ukaingie kwako, usipite mjini.
Yatamchanganya.
Maana yake atakutana na watu ambao watampa maneno yataharibu kile kitu. Ndiyo maana yake. Kwa hiyo kila kitu cha uzima kinahitaji siri.
Sawa sawa. Kila kitu cha uzima kinahitaji siri. Amen. Naamini umepokea kitu kutoka kwa mkongwe wa Injili Mzee Daniel Mwasumbi. Kuna maswali, nafikiri watu wana maswali hapa. Ni muda mzuri wa kuuliza maswali kwa sababu chances kama hizi huwa hazitokei. Kwa wale ambao ni wapenzi wa nyimbo zao, wa nyimbo za mzee na mama, ni wakati mzuri sasa wa kuuliza. Ni wakati mzuri wa kuuliza. Unaweza ukauliza kwenye comment na utajibiwa hapa hapa, au una jambo lolote ambalo ungependa kumpongeza mzee, hata sadaka inaruhusiwa. Karibu sana. Basi tukiendelea na hii haya mahojiano, ngoja tuendelee pia kusikiliza nyimbo au kuimba pia. Wakati naendelea kupokea maswali tutayajibu hapa hapa. Amen. Hallelujah, hallelujah. Bado tupo live, nipo live na Reverend Mzee Daniel Mwasumbi hapa. Una swali la kumuuliza, ni wakati mzuri sasa wa kupata majibu kuhusu kazi ya Mungu, uimbaji, huduma, chochote kile ambacho ungependa kupata knowledge kutoka kwa mkongwe wa Injili huyu mtumishi wa Mungu, unakaribishwa sana.
Kuna swali linatoka kwa Benjamin Thomas, anauliza nini maana ya wimbo Mkuyu na ni kwa nini uliutunga huo wimbo?
Hebu urudie tena hilo swali.
Anauliza nini maana ya ule wimbo Mkuyu na ni kwa nini uliutunga ule wimbo?
Okay, Apostle Benjamin anauliza nini, kwa nini ulipata message gani au kwa nini uliimba kuhusu mkuyu ulikauka?
Mimi katika nyimbo zote nilizozitunga au nazoimba nilikuwa natangulia kupata ufunuo. Nikipata ufunuo ndiyo ninaimba.
Okay.
Sasa mkuyu unalinganishwa na kanisa la leo.
Na kanisa la leo.
Wengi wanaonyesha kama vile wako salama katika imani, lakini hawana kitu, ndio kukauka.
Mm-hmm. Aha.
Wengi wanahubiri, lakini ni mkuyu uliokauka, mambo yao sio salama.
Okay.
Kwa hiyo ndio ilikuwa na maana. Alafu nyimbo zangu nyingi zilikuwa na maana ya mwisho. Ilikuwa ni mambo ya ajabu. Sisi, mimi na mama wote tuna huduma hiyo, kipawa cha uimbaji. Sasa mama anaweza katunga akapata wimbo leo usiku, tukafundishana. Jioni tunapokuwa na mkutano tayari tunaanza kuimba kama vile ni wa siku mbili au tatu.
Kumbe mmeutengeneza ndani ya masaa machache yaliyopita.
Na ni usiku. Yeah, ni usiku, kesho jioni tuna mkutano. Maana kila mwezi tulikuwa tunafanya mikutano.
Ndio.
Kwa hiyo ile mkuyu ulikuwa na maana kubwa ya kiroho. Kwa hiyo fasiri kubwa, unaposikiliza nyimbo zetu inatakiwa uende kimwili na kiroho.
Okay.
Mkuyu ni mtu ambaye alionyesha kama ana matunda, kumbe hana.
Hana. Mm-hmm. Nafikiri Apostle Benjamin umepata jibu. Mkuyu ni mtu ambaye yani ameokoka, anaonyesha ana matunda, lakini kiuhalisia kumbe ana ukaufu.
Hana kitu.
Naam.
Kuna ndugu yetu Musa Larson anasema tunamsalimia yeye. Alikuja kufanya huduma Sumbawanga miaka ya 90 kwa mchungaji Latson.
Mm-hmm.
Ilikuwa ni nguvu sana. Swali lake anauliza, ni nini waimbaji wa kizazi hiki wafanye ili kudumu katika huduma mbalimbali na mapito yote na changamoto zote?
Amen.
Ni nini waimbaji wa kizazi hichi waweze kufanya ili waweze kudumu kwenye huduma? Tunaweza tukaona waimbaji wanatoa nyimbo, mwisho wa siku zile nyimbo hazisikiki, haziendi popote. Na wanawezaje wakadumu katika hizo nyimbo zikadumu na mapito na changamoto zao? Karibu baba kwa kuwashauri.
Hilo swala ni zito sana.
Mm-hmm.
Waimbaji wa sasa hivi wanahitaji Mungu awasaidie. Cha kwanza, uimbaji ni kipawa, sio kitu cha kawaida. Uimbaji ni kipawa, sio kitu cha kawaida.
Mm-hmm.
Na kipawa huwa hakiishi. Kwa mfano sisi mpaka leo bado sauti ni zile zile, ni kipawa. Alafu mtu mwenye kipawa akiimba zinagusa watu.
Ndio.
Sasa leo uimbaji wa siku za leo umechanganya mambo mengi kwa sababu ya vifaa. Mwingine hana hata maombi ya kutulia apate wimbo, ila muziki ukitengenezwa, nyimbo zao sasa hivi hazina hata chorus. Unakuta mtu anaunguruma kuliko nyimbo, kuliko maneno, muziki ndio mkubwa zaidi.
Ni mkubwa kuliko ujumbe.
Sasa ujumbe kuupata ule wa muziki lazima uwe na kilo kubwa za kiroho, kwa sababu unaweza ukaangukia kwenye muziki na stepu, lakini neno silipate.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wengi wa wainjilisti au waimbaji wa leo, mimi nawaita wainjilisti kwa sababu ni huduma ya kutangaza, lakini wameshoti, wameferi sehemu hiyo ya kutokutulia na zile nyimbo.
Mm-hmm.
Halafu wao wanapoimba, ukiangalia sisi mpaka leo, hata tukiimba wimbo, hata nikiimba saa hizi lazima nibadilike sura, yani ya kupokea. Lakini waimbaji wa sasa wanapiga tu mishare kwa wale wanaowasikiliza, lakini wamesahau neno linaua, ila roho anahuisha.
Mm-hmm.
Sasa unapowatupia wengine, wewe huku ni marehemu. Ndio maana wengi unakuta wana matatizo. Alafu waimbaji wengi hawaagi kwa wachungaji wao ili wawaombee. Anatoroka tu, akifanikiwa anaenda kama vile anajua kwamba yeye kwa sababu ni maarufu.
Hapo
Nidhamu haipo.
hapo kwenye waimbaji na wachungaji, hivi tatizo huwa ni nini?
Ile inakuwa wengi mialiko yao inakuwa sio mpango wa Mungu.
Mm-hmm.
Anakwenda anaitwa na mtu, kumbe sio mtumishi, alishachanganyikiwa kiimani, anakwenda huko. Kwa mfano mabinti wengi ukiwakuta wako studio kuliko wanaume. Wengi wanapewa nyimbo za bure, wanarekodi bure, wengine wanajiuza ndio anaweza kurekodi. Ndio maana unakuta wa kike wengi kuliko wanaume. Sasa akishabugia mambo hayo, unakuta hata adabu ya zamani Kwa watumishi kuaga hata mzee wa kanisa, hata mchungaji wake haipo, maana anajua ana hela na hela tayari imeshamchanganya. Kwa hiyo wengi maendeleo yao unakuta ni kiburi tu. Mchungaji mwingine ndio anaanza kuchanganyikiwa juu yake, hana mwelekeo wake, basi inakuwa hivyo. Kwa hiyo wengi huduma za sasa zimekwama ni hapo.
Kwa hiyo una ushauri gani kwa hiki kizazi kipya?
Kinatakiwa sana kuwa chini ya viongozi wao wanaowaongoza,
Kuwa chini ya viongozi wao
watumishi. Bila hivyo ni hatari sana, ni hatari sana. Mimi nayasema haya kwa sababu nakutana nao wengine, nakutana nao nchi zingine, anasikitika kwamba sikujua tumekwenda, kumbe huyu sio mtumishi. Hasemi, lakini ameshamwacha Yesu. Akirudi kule, kwa sababu hakuaga, hawezi kusema kwamba nisaidieni.
Ndio.
Anaendelea na kuimba kwa sababu. Kwa hiyo ndio tofauti kidogo nyimbo za kwetu. Hapa nilipo mimi naweza kuimba hata bila kapera, bila hata kunani. Sasa nyimbo za leo muziki mpaka upigwe ndio uimbe. Ukimchomolea ile flash unakuta anaganda kabisa, ni kama sio wimbo wake. Kwa hiyo hazipo rohoni, ziko kwenye akili, zinapotea.
Okay, hazipo rohoni, zipo kwenye akili. Sawa sawa, kuna swali lingine?
Kuna swali hapa naulizwa. Kama mzee amewahi kusikia habari za viingilio katika huduma ya waimbaji wa kizazi cha sasa, na anazungumziaje
Viingilio?
Viingilio
wanapoandaa matamasha?
Wanaandaa matamasha, viingilio.
Sasa ile ndiyo ile ya kusema uimbaji ni wito. Sasa mwingine amefanya kama biashara, anauliza ni hela ngapi huko nakuja. Kwa hiyo ina maana ya kwamba kwa sababu ya ile hela ina nguvu, ndio maana unakuta kiroho chao kinakuwa na maswali, kwa sababu wameshauawa na zile hela.
Kwa hiyo unalizungumzia vipi swala la viingilio?
Hiyo viingilio
Kuna ibada zenye viingilio wanasema.
hazina shida, hazina shida kwa sababu ni kutoa, labda mtu atoe kwa hiari, lakini sio lazima.
Amen. Amen.
Hazina shida,
Amen. Nafikiri hilo swali limejitosheleza kwamba ni hiari. Pamoja na kwamba watu wana complain, lakini sidhani kama waandaaji huwa wanamshika, wanamfunga mtu kamba kwenda katika yale matamasha.
ni hiari.
Ni hiari. Kwa hiyo hiyo halina tatizo. Twende swali lingine.
Swali lingine linatoka kwa Sunday. So swali anasema hongera sana baba yangu kwa kuendelea kumtumikia Mungu. Neema Kasambare anasema tunamfuatilia baba. Na wengine wanasema tumefurahi kumuona baba.
Amen.
Comment nyingi sana na wanatamani kusikia zaidi kwake. Wanatamani kusikia sana kwake, hususani wahusia yake kwa waimbaji wa nyimbo za Injili wa kizazi cha sasa, maana tayari wao ni wakongwe.
Okay. Amen. Okay.
Anahusia gani kwa waimbaji wa nyimbo za Injili hasa kizazi cha sasa?
Yaani bila kuchelewa, kizazi cha sasa kinaenda kimaandiko. Sasa wale watakaozibuka ni wale watakaoelekea kwenye kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wewe ziache, ni message tu. Unanisikia? Yaani iko hivi, waimbaji wa sasa shida yani akishapanda hahitaji ushauri wowote. Ni sawa na watumishi wengi hawana wazazi, na maandiko yanasema wataasi wazazi. Wazazi sio wale waliokuzaa, ni wale waliotangulia kwako. Sasa mtu akishapata cheo tu kwenye umoja wa kwaya, sijui wa waimbaji binafsi, anajiona amemaliza. Lakini sisi kumbe tunapowaangalia waimbaji wengi wanaimba nyimbo haziwarudii wao. Mimi hapa hata nikisimama leo na mama naimba au mwenyewe, unasikia machozi yanatoka, maana yake najihubiri. Unanisikia? Kwa hiyo hao waimbaji kuwasaidia ni kwamba Mungu awasaidie Kutambua kuna waliotangulia wakawaulize wawape maarifa.
Amen, amen.
Tuna ujumbe kutoka kwa Kitundu Robert, mheshimiwa hapa.
Ni Mheshimiwa Robert Kitundu ni katibu mkuu wa KKKT. Ni rafiki yangu na ndugu yangu sana.
Anasema barikiwa sana Baba Mwasumbi na kijana wako Gamalieli Mwasumbi.
Amen, nashukuru katibu.
Ninatembea na nyimbo zako kwenye gari yangu. Hata sasa tena ninazo.
Barikiwe sana daktari.
Tena za baba na za mtoto pia.
Achukue zingine.
Baba anasema muone uchukue zingine, anazo zako zingine. Barikiwe sana katibu mkuu. Mungu akubariki sana. Watu tusikilize wimbo mmoja hapa kisha tutaendelea.
Naomba tumalizie na mtu mmoja hapa anaitwa GB Richard. Anasema baba, uliweza kuimba ukiwa unaishi Tunduma, Mbeya na bado ulifahamika nchi nzima. Lakini waimbaji wengi wa leo huondoka kwenye maeneo yao na kuelekea Dar, wakiamini ndio mahali wanaweza kufanikiwa.
Da.
Hii unaweza kusema nini juu ya hili?
Ndiyo ile nilisema uimbaji ni wito. Mwimbaji ukiwa na wito ni kibali kokote kule utakakoishi, sio lazima uhamie Dar es Salaam.
Basi wanasema kule mzunguko ni mdogo. Unalizungumzia vipi? Nimelipenda swali sana la mtumishi wa Mungu hilo la GB. Barikiwe sana, ni mtumishi wa Mungu yuko Arusha. Ni kweli waimbaji wengi wanachomoka mikoani kuja hapa. Unafikiri haswa au ndio kama ile ya Yesu Nazareti na Jerusalem?
Hapana.
Kwa hiyo swala zima ni, yani sababu kuu ni nini?
Sijajua, lakini ni ushauri. Tuseme wengi wamekosa wazazi kama navyosema, kwa sababu huwezi kutoka kwenda mahali bila kushauriwa na waliokutangulia. Kwa sababu sisi wengine hatujahamia Dar es Salaam miaka yote hiyo. Sasa sio kwamba mpaka ufanikiwe uende Dar. Kwa hiyo ninaomba watu wajue kwamba popote pale utakapokuwa, madamu ni nyota yako na kipaji chako kitapanda tu.
Amen.
Kuna mtu anatoa maoni yake hapa, anaitwa Tito Mwaifunga.
Tito Mwaifunga ni kijana wako wa Tunduma.
Anasema tunaomba mzee na mama watoe nyimbo mpya kama inawezekana.
Yaani nyimbo zipo, hata zile za zamani hajawahi sikia zingine, ila ni nafasi au muda wa kwenda kuzirekodi au kushuti, lakini nyimbo ni nyingi sana.
Amen. Pia kusponsor inakubalika. Ndugu yangu wa muda mrefu Tito Mwaifunga, bosi mnene na kujua.
Watoaje soda.
Unakaribishwa pia sana kusponsor. Huyu ni babako. Tutaongea nafikiri Chemba. Karibu sana. Naam. Na swali lingine?
Anasema Sunday Mwakindu.
Sande Mwakindu.
Sunday Mwakindu anasema mjomba Gama Mwasumbi ubarikiwe sana.
Amen, amen.
Nikiwaona nazidi kumfurahia Mungu. Mungu azidi kuwatunza kwa kweli.
Amen, ubarikiwe sana.
Neema Kasambale anasema tunaendelea kujifunza na wanatamani sana kuendelea kusikia kutoka kwa baba.
Amen. Basi
Joyce kutoka Canada naye anamtazama baba, japo sasa saa hizi ni usiku.
Amen.
Lakini naye anatazama interview kutoka Canada. Mungu akubariki Joyce.
Amen. Ubarikiwe sana Joyce kutoka Canada. Basi tusikilize wimbo mmoja kisha nafikiri tuta take break. Mzee atarudi tena baadaye, na kwa sababu yupo kwangu leo, kwa hiyo ni jambo la utukufu kwa Mungu. Ngoja tusikilize huu wimbo huku mzee anaimba hapa, tutaendelea.
Yesu atazaliwa.
Kutabiriwa Yesu alitabiri.
Kwa Bwana Yesu mponye alitabiriwa kwamba Yesu atazaliwa.
Naomba ushare hii live.
Mariamu atangatanga atafutama, Yesu azaliwe wapi?
Naomba usaidie kushare kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila mahali Mariamu atanga atafuta Yesu azaliwe
Kila mahali. Mariamu atangatanga atafutama, Yesu azaliwe wapi? Kila mahali.
Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa
katika hori la ng'ombe.
Kazaliwa katika hori la ng'ombe. Kazaliwa katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe. Malaika akamwambia Mariamu mpendwa, utamzaa jina lake Emmanuel.
Malaika
akamwambia Mariamu mpendwa, utamzaa mwanaume, utamwita jina lake Emmanuel.
Mariamu atangatanga atafuta mahali, Yesu azaliwa wapi? Kila mahali wageni. Mariamu atangatanga atafuta mahali, Yesu azaliwa wapi?
Kila mahali wageni. Ndipo Yesu kazaliwa
katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu
kazaliwa katika hori la ng'ombe. Kazaliwa katika hori la ng'ombe.
Zote geti zimejaa wageni.
Kazaliwa katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa
katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe. Nani hao mamajusi walileta zawadi, leo sisi mtolea nini? Nani hao mamajusi walileta zawadi, leo sisi wanadamu tutamtolea nini? Mariamu atangatanga atafuta mahali, Yesu azaliwe wapi? Kila mahali wageni. Mariamu atangatanga atafuta mahali, Yesu azaliwe wapi? Kila mahali wageni.
Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe.
Mwisho Yesu
kazaliwa katika hori la ng'ombe.
Wanadamu wanaposikia ujumbe wa Yesu
Katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe.
wanakataa
Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe.
Napenda nikuambie wageni,
Mwisho ye kazaliwa katika hori la ng'ombe. Ye kazaliwa katika hori la ng'ombe.
kiburi, tamaa mbaya, watao ni wageni, wanamzuia Mwokozi asiingie katika moyo wako.
Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe. Mwisho Yesu kazaliwa katika hori la ng'ombe.
Amua leo na kugeuka ili Yesu aingie apate nafasi.
Kazaliwa katika hori la ng'ombe. Ye kazaliwa katika hori la ng'ombe. Mungu awabariki sana sana sana. Tumekuwa na wakati mzuri na mtumishi wa Mungu hapa. Baba, asante kwa muda wako.
Amen.
Barikiwe sana. Ikimpendeza Mungu, labda baadaye, ikimpendeza Mungu, kama mtatuma bando baadaye, Bwana mzee atahubiri baadaye live hapa. Mtatoa namba za sadaka hapo, mzee tupate bando, mzee ahubiri live baadaye. Kila mtu abarikiwe kwa ajili ya utukufu wake. Mbarikiwe sana, muwe na siku njema. Pia naomba niwakumbushe pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yake ya Reverend Daniel Mwasumbi au Mr. and Mrs. Mwasumbi. Unaweza kusubscribe huko ukitaka nyimbo zaidi za kwake. Tumeziweka huko nyimbo za kutosha. Ila kama nilivyozungumza, baadaye tunaweza tukapata wakati mzuri ambao mzee anaweza akalihudumia kanisa kupitia Facebook hapa akahubiri. Mnakaribishwa kwa sadaka yenu, tupate bando, tuwe na wakati mzuri ili baba apate soda hapa na injili ya Bwana iende. Baadaye mida ya usiku tuonane huko. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema. Shalom.
Amen.
Amen.
Inatosha.
Naona baba ilivyo nzuri.
Ah?